Lazimu niweze kujiunga na ibada maeneo yale ya Marereni. Baada ya ibada ndio nikaweza kutoka pale ili kuweza kufika hapa. Mwaliko huu niliweza kuupata kutoka kwa ndugu yangu Joseph Karisa ambaye ni mshirika, ametueleza kwamba anasaidiana na mama mchungaji kwa ajili ya kuendesha kazi ya Mungu sehemu hii. Basi ni juzi, si kitambo, juzi aliweza kunitumania ujumbe kwamba kama kanisa wameandaa mchango kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu katika masuala ya ujenzi, na akaniuliza endapo nitapata nafasi niweze kufika kwanza kwa ajili ya ibada na pili tuweze kufika pia kwa ajili ya mchango. Basi nilipokuwa katika maandalizi tayari nimetanguliza kwamba kuna mambo ambayo yalijiri, ndio maana yakaninyima nafasi ya kuweza kufika ili kuabudu pamoja naye. Lakini tulipokuwa katika ibada weza kuwasiliana na ndugu Emmanuel, tulikuwa tunajaribu kuona kwa sababu ya masaa endapo ataturuhusu tuweze kutuma ule mchango wetu, lakini akasisitiza kwamba tafadhali ikiwezekana fika ili pia uje uone ile kazi ambayo tumekuitia kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Basi nataka nishukuru kwamba Mwenyezi Mungu ametuajalia, kutulinda, ametufikisha tukiwa salama, tumepata nafasi ya kuja kushuhudia. Mimi nataka nipongeze uongozi wa kanisa hili na uongozi wa makanisa yale saba ambayo tumesikia kwamba mchungaji anayasimamia. Niseme kwamba tumefurahi sababu ile picha ambayo mmetuonyesha ni picha ya kukua. Tumeelezwa kwamba tulikuwa tunaabudu pale, lakini tumetoka pale tumefika hapa. Najua tukiwa hapa malengo yetu na nia ambayo tuko nayo ni kuhakikisha kwamba jengo hili limekamilika, limeboreshwa, ili tuweze kufanya ibada ndani ya nyumba ya Mungu ambayo imekamilika kikamilifu. Kwa hivyo kwa zile hatua zote ambazo tumekuwa nazo, nataka nipongeze kwamba kupitia kwa ushirikiano wenu Mwenyezi Mungu amewajalia mmefika pale mmefika, na naamini kwa ushirikiano hata zaidi pale tumelenga, tutakamilisha birika hili letu, tutaweka hata kama ni stima, yale masuala ya mabati, kama ni ceiling na masuala mengine ambayo yanatuhusu kama kanisa. Naamini tukibaki kwa yale maono ambayo viongozi wa kanisa hili wako nayo, bila shaka Mwenyezi Mungu ataweza kutufanikisha ili tuweze kufika pale. Mimi naabudu katika kanisa la Kibatisti la Msumarini, Msumarini Baptist Church. Nilizaliwa ndani ya kanisa lile na nimeendelea kubaki kwa mshirika hadi siku hii ya leo. Mchungaji wangu anaitwa Justin Mbao. Bila shaka baadhi yenu pengine mmeweza kukutana naye katika hafla mbalimbali. Kwa hivyo mimi ni muumini nikiabudu pale Msumarini Baptist. Nataka niamini kwamba kwa waumini sasa kwamba watumishi wa Mungu, viongozi wa kanisa hili na wachungaji wanafanya majukumu yao kikamilifu kutuandaa kwa ajili ya safari ya mbinguni. Nataka nipongeze kwa hili. Nataka nirudi, nimeona kundi kubwa sana la vijana, kundi kubwa sana la watoto. Nataka niulize viongozi wa kanisa hili, tunapoendelea kuwaandaa kikamilifu kwa ajili ya safari ya mbinguni, pia vile vile ningeomba tuweze kuweka misingi na mikakati iliyo thabiti kwa masuala ya elimu. Hawa vijana endapo tutawaweka misingi iliyo thabiti katika masuala ya elimu na maisha yao tuhakikishe kwamba tumeyaweka vizuri. Mimi kwa muda nimekuwa katika uongozi, kuna mambo nimejifunza sehemu mbalimbali. Kuna wakati niliitwa katika mchango, na nilipofika pale tukaenda ili tushirikiane na wapendwa kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu, lakini pale kwa kanisa kuna vijana ambao walikuwa wamelelewa ndani ya kanisa lile, na yale walinifundisha. Mmoja anasimama anasema, mimi kwa ajili ya mchango wa kanisa hili maswala ya madirisha na milango nitabeba. Mwingine anasimama anasema, mambo ya mabati niko na mchango wangu kuhakikisha kwamba tumeweza kupata mabati kwa ajili ya kanisa. Mwingine Anasimama anasema kwamba mimi nitahakikisha nimeleta mawe ili tuweze kuijenga nyumba ya Mungu. Mwingine anataja mambo ya simiti. Kwa hivyo nikajifunza na nikaona ushirika ulio mkuu sana, hasa ambao umetokana na wale vijana ambao walilelewa katika misingi ya kanisa, alafu pia mikakati ikawekwa kuhakikisha kwamba wanapata elimu bora. Walipomaliza shule ya msingi wakaenda sekondari, walipomaliza sekondari wakaenda chuo kikuu wakafanya diploma, kuna wale wakafanya degree, kuna wale wakaenda vyuo vya wastani wakaweza kusomea taaluma mbalimbali, hatimaye wakarudi wakiwa wananchi wa kutegemeka katika jamii. Na kwa nafasi hiyo wakawa na mchango mkubwa sana kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Kitu ambacho nimejifunza ambacho pia kinapatikana katika makanisa mengi, baadhi ya sisi vijana ambao tunakulia katika makanisa nyumbani, endapo Mwenyezi Mungu ametuajalia na tumepata nafasi ya kuweza kuajiriwa nje ya maeneo yetu, haijakuwa rahisi kukumbuka nyumbani. Wengi aidha ni afisa wa polisi, aidha ni mwalimu, aidha ni daktari, labda umeajiriwa Machakos, labda umeajiriwa Kisumu, huko hapa Mombasa, na haijakuwa rahisi kwamba wewe upate nafasi kila Jumapili uweze kuabudu kanisa la nyumbani. Hapo tunaelewa. Lakini kile tunasisitiza ni kwamba angalau uweze kujukumika na kujihusisha kikamilifu na maendeleo ya kanisa lile ambalo lilikulea. Wachungaji bila shaka waliingia kwa maombi kuomba Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia ili upate nafasi ya kufanikiwa. Kwa nini unakosa kurudisha mkono ili hali kanisa liweza kuwajibika? Kwa hivyo kwa sisi vijana ambao tutapitia mikononi mwa viongozi hao, endapo tumepata nafasi ya kuajiriwa nje ya maeneo haya, basi nataka kuwasisitiza na kuwahimiza tukumbuke mahali tumetoka, na sisi ni wazaliwa wa kanisa hili la Waresa. Tuhakikishe kwamba tunabeba majukumu, tunawajibika kikamilifu kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu na kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Kwa sababu ya wakati, singetaka kuendelea kuzungumza. Tayari mengi tumeweza kuyafanya kama kanisa. Tumeelezwa kwamba tayari tulikuwa tumechanga na hata tulikuwa katika harakati za kuweza kufunga ili tuwe huru. Basi nitauliza ndugu yangu Joseph afike mbele ili kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu ameniajalia kama ilivyotangulia, alinieleza tu si kitambo, na pia tuko na majukumu mengi, hata kitambo tufike hapa pia kuna shughuli zingine ambazo imetulazimu tuweze kupitia. Kwa hivyo nitapeana kile ambacho Mwenyezi Mungu ameniajalia, alafu nitauliza ndugu zangu ambao tumeandamana, endapo wana chochote kuweza kupeana waweze kushiriki pamoja nasi, alafu tuweze kurudisha kipindi ili tuweze kufika tamati. Bwana Yesu asifiwe. Mkono unaobarikiwa nimejifunza kwamba ni mkono ule unaotoa. Kwa hivyo hata mimi ningetaka kuwa sehemu ya baraka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bila shaka endapo hatutafikia mahali tumelenga, wakati wowote ule mnapotuandaa kwa wakati, bila shaka tutaweza kufika ili tuweze kuja na kushirikiana pamoja. Asanteni sana.